Musa hatuwezi kumkataa. Musa ni nabii wa Mungu, amechaguliwa. Ibrahimu hatuwezi kumkataa, amechaguliwa. Lakini tukifika kwa Muhammadi hakuna andiko amechaguliwa, hakuna. Na likitoka leo Muhammad amechaguliwa na Mungu kuwa mtume, mimi leo nakuwa Muislamu. Mimi leo nakuwa Muislamu na waahidi. Muhammad akiwa andiko moja lipatikane kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, Muhammad amechaguliwa na Mungu, leo nakuwa Muislamu. Ibrahimu.
Wanafunzi wake akachagua 12 miongoni mwao, alichagua kuchagua,
Yesu aliita wanafunzi wake, kumbe Yesu alichagua na Mungu huchagua. Wapi aya Muhammad kachaguliwa? Acheni sarakasi, hatukukutuma, hatukukuita, hatujauliza hiyo. Wapi aya kachaguliwa?
kachaguliwa.
Jambo la pili hapo hapo, je, uongo ni halali utaingia peponi? Waislamu vipi nyinyi? Mwenyekiti, dakika bado eh? Mwalimu nipatie kuna nyingine ya madie kwa hapa. Amesema inaishia. Upo eh?
Iko
758 soma.
758.
Haya mwisho soma.
Inasema hivi.
Kipengele cha chini hapo twende, changamka.
Inasema 750.
Na 8. Changamka.
Inasema neno hili pia maana yake ni mtu
Neno hili, yaani hili neno umi pia maana yake ni mtu, hasa Mwarabu.
hasa Mwarabu asiye na kitabu teremshwa na Mwenyezi Mungu.
Kilicho imekauka. Wapi aya Mungu amchagua Muhammad? Naomba mlete simba mijadala ndio tunataka hapa. Aje akaukia hapa mlete.
Hey. Haya. Wewe haya. Oh. Haina shida. Karibu sana. Haya jamani, sasa nafikiri tunakwenda katika hali ya kumalizia malizia mkutano. Na kwa sababu ndugu zetu hawa wamejipiga kifua sana, tunataka, japokuwa maswali yameulizwa hapa hawajajibu, na hiyo hawataki kabisa. Hawa huko hawataki kabisa, huko hawataki kugusa, wamebaki hapa hapa. Wapi Muhammad kachaguliwa? Jamani, wakipewa aya hawa jamaa, na kuna moja alitoa ahadi ya taslimu, alafu ana sauti nzuri hiyo bwana. Hiyo sauti tukiipata msikitini kwa adhana sitakuwa tamu sana. Mashaallah. Kwa hiyo Mungu amjalie inshallah. Haya, kabla Sheikh Ibrahim unaenda wapi? Ngoja kidogo. Unataka kumpa aya muadhara uishe? Muadhara uishe?
Mpe Simba
Ngoja kidogo. Ngoja, anataka tumpe atoe aya tumalize muadhara.
kabisa.
Tumvalishe kanzu by force.
Kwanza, ngoja kwanza.
Alisema atasilimu.
Kwa sababu swali limeulizwa kuna dakika 5, lakini mwenye kujibu hii swali tulikuwa yuko tayari, lakini kuna swali limechokorwa chokorwa hapa sana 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 sana. Hebu tafadhali sana. Swali tunasema mzee atakuja kumaliza tu, atulie hapo kidogo kwa sababu
Yeah? Tell him, tell Ndacha there. We were neighbors. Tell him.
Yes, we were neighbors.
Takbir!
We were neighbors. Msikia kizungu hicho? Haya. Haya, hii swali anakwenda kujibu Sheikh Kasim. Usongeni nyuma kidogo tafadhali. Unajua hizi vitu sitaki Sheikh Kasim akiongea hapa, manake shekhe wetu hapa msimuone kijana namna hii, kitu ambaye imejaa kwenye hii kichwa. Allahu Akbar. Kwanza juzi tu ameland kutoka Makka. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi. Na huko hajakwenda ziara, amekwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu. Na hiyo ilmu ndio tunataka tuanze kuiona matunda yake hapa katika mji wa Isiolo kabla hujaenda mahali kwingine. Sheikh, karibu sana. Maliza hii kazi, una dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
Akijibiwa hiyo swali ya taslimu.
Hiyo amesema, mimi nishamzoea Ndacha, amezoea kusema kuanzia kitambo, ukinijibu nitasilimu, hata ile mama kusilimu. Hii leo ya pili na kuongeza. Alianza yeye kabla Onyango aje.
Kabisa.
Kwanza ukitolea Muhammad amechaguliwa, nitakuwa Muislamu.
Wote wawili.
Alianza kitambo, mimi nilikuwa nimekaa pale. Alafu nilikuwa nashangaa mbona mzee anamhurumia hivi, kumbe si ligi yake, ligi yake ndo hii. Sasa twende 33.
Unajua anatafuta kiki na mzee, akionekana amefanya debate na mzee mshahara inaongezeka. Sisi tumekataa hiyo.
Vibaya sana. Sasa ni mjibu cash bila Muislamu si tunasikia na wale Wakristo wako hapa jamani, nataka msikilize vizuri.
Cash bila deni.
Mchungaji anataka sehemu ambayo Mtume Muhammad amechaguliwa na nani?
Mwenyezi Mungu akipata taslimu.
Si ndivyo? Soma 33:11. Inasemaje?
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hapo hivyo kwenye dibaji yake, sawa?
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na makafiri baada ya kupinga kuchaguliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna inavyoeleza katika maelezo hii inasema hivi.
Ehe, twende dibaji yenyewe. Muonyeshe msomaji wake asome kama ile yake.
Inasema hivi, angalia.
Nani?
Mwenyezi Mungu.
Ati nini?
Mwenyezi Mungu Ndio Ndacha amemchagua.
Alifanyaje? Ati nini?
Amemchagua.
Takbir.
Imeandikwa ijaandikwa?
Maliza. Endelea, endelea.
Amemchagua mtume wake Muhammad katika mji wa Makka.
Nani? Sallallahu alaihi wasallam. Tosha.
Asilimu.
Asilimu.
Aende usilimu. Wewe tulia.
Akuja usilimu.
Hii hapa amemchagua, hii hapa hii.
Umetaka umechagua. Kofia hiyo mvalishe.
Hii ni Qur'ani ulikuwa unasoma wewe mwenyewe hii hapa.
Anaenda kugoogle, anaangalia. Takbir.
Allahu Akbar.
Amemchagua kwa sababu